Chimbuko la kuaminika na Collins Chibole.
Ni makala yanayofichua, yanayofahamisha, yanayoelimisha, kuangazia historia na utafiti wa matukio mbalimbali katika jamii.
Ungana naye Collins Chibole.
Ni safari inayotufikisha Butsotso Mashariki, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, nyumbani kwake Peninah Mukabane, mzaliwa wa Isukha Kusini, eneo bunge la Shinyalu, na ambaye ni mshauri wa serikali ya kaunti ya Kakamega kwa masuala ya kijinsia, kando na kuhudumu kama waziri wizara mbalimbali kaunti ya Kakamega.
Mimi naitwa Peninah Mukabane, mzaliwa wa Shinyalu constituency, kule Isukha South.
Mukabane ambaye alisomea shule ya msingi ya Wanzalala na ya wasichana ya Mukumu, alijiunga na shule ya sekondari ya wasichana ya Lugulu na kufuzu kujiunga na chuo kikuu cha Egerton taaluma ya ualimu.
Nimesomea shule ya msingi ya Mukumu Girls Primary, nilianzia pale Wanzalala. Kutoka Mukumu Girls Primary nilienda Lugulu Girls High School ambapo nilipata A- na nikajoin chuo kikuu cha Egerton.
Sawia na wanafunzi wengine kutoka familia ambazo hazijiwezi, Peninah Mukabane anaelezea changamoto zilizosetiri maisha yake shuleni tangia shule ya msingi hadi chuo kikuu.
Ya kwanza katika shule ya msingi nilianzia day school ambayo inaitwa Wanzalala Primary, na kidogo ilikuwa mbali na nyumbani. Kwa hivyo mtoto msichana kuamka mapema, unatembea kwa mguu kwenda shule. Wakati mwingine inabidi tena utembee karibu 1 hour kurudi lunch. Ilikuwa kidogo changamoto katika ile umri mdogo, na tena wewe ni mtoto msichana, unapata it's a challenge. But nashukuru wazazi wangu waliona hiyo challenge na wakaamua kunipeleka shule ya mabweni ama boarding school ambapo ilikuwa Mukumu Girls Primary, nikamalizia pale. Na ukiwa secondary pia kuna challenges kama mtoto msichana unajua kuna mahitaji mengi. Unapata kwamba budget yako inakuwa kidogo juu kuliko budget ya ndugu zako wavulana. So kidogo kwa wazazi inakuwa tena ni challenge, but nashukuru wazazi wangu pia walihakikisha wana provide hiyo mahitaji yote.
Hata hivyo, Peninah anasisitiza kuwa ndoto yake kuu maishani ilikuwa ualimu, taaluma anayojivunia kuzaa matunda yaliyo mema.
Kitaaluma nilijua nitataka kuwa mwalimu. Kuanzia utoto wangu nilipenda hiyo kazi, na hata wakati nilichukuliwa kuwa mwalimu nilifanya kazi yangu kwa roho safi na kwa roho yote, na nilikuwa na enjoy kuifanya. Saa hii hata nikikutana na wale walikuwa wanafunzi wangu Bukura ama Kilifi, wanafurahia na wanasema ya kwamba madam, kazi yako ilikuwa nzuri, sasa umetusaidia, tuko mahali fulani, tuko mahali fulani, na nafurahi wengi wamefanikiwa maishani.
Anaelezea jinsi mwito wake katika uongozi ulivyoanza kunawiri akiwa shuleni.
Uongozi, nilianza kuwa na uongozi katika shule ya upili wakati nilikuwa house prefect katika ile dorm nilikuwa naishi. Tukiwa Egerton kuanzia second year na third year nilikuwa class representative wa ile darasa letu la agricultural economics. Wakati nilikuwa Moi University katika ile darasa letu la Masters in Agricultural Economics and Resource Management kuanzia 2011 hadi 2013 nilikuwa pia representative wa hiyo darasa.
Baada ya chuo kikuu alihudumu kama mwalimu msaidizi shule ya upili ya Kakamwe, kata ya Tongareni, mwalimu mwanzilishi wa shule ya upili ya Matia eneo bunge la Lurambi, shule ya upili ya wasichana ya Mukumu eneo bunge la Shinyalu, na baadaye chini ya Wizara ya Kilimo nchini akaajiriwa kama mkufunzi katika chuo cha kilimo cha Kilifi kabla ya kuhamia chuo cha anuwai cha kilimo cha Bukura.
Nilikuwa mwalimu wa Board of Governors kwanza kule Kakamwe School, karibu na Tongareni. Baadaye nikaja kuwa mwalimu Ematia Secondary School ambayo nilikuwa mwanzilishi wa walimu ambao walianzisha ile shule. Baadaye nikaenda nikafundisha Mukumu Girls High School kama mwalimu wa agriculture na biolojia. Kutoka pale ndiposa nikachukuliwa na Wizara ya Kilimo, nikapelekwa kuwa mkufunzi katika chuo cha kilimo cha Kilifi, Na kutoka kule Kilifi, kwa sababu familia ilikuwa huku, mzee alikuwa huku na nami na watoto tukawa Kilifi. Tukaomba Wizara ya Kilimo ikanirudisha Bukura Agricultural College.
Ni katika chuo hiki ambapo Peninah alipata mwanga wa kufadhiliwa na serikali kujiongeza shahada ya uzamili Chuo Kikuu cha Moi na moja kwa moja kujiunga na serikali ya kaunti ya Kakamega kama waziri wa mazingira, maji na maliasili na kaimu waziri wa kilimo na mifugo na hatimaye waziri wa afya wa kaunti ya Kakamega mwaka wa 2015.
Kutoka Bukura Agricultural College nilipelekwa kusoma kiwango cha masters na serikali kanilipia masters kule Moi University. Ambapo sasa nilitoka kule Moi University nikajoin county government kama waziri wa mazingira, maji na maliasili. Wakati huo huo pia nilikuwa waziri kaimu ama acting minister wa Agriculture, Livestock, Fisheries and Cooperatives kwa mwongo wa miaka 2. Kutoka pale mwaka wa 2015, kulingana na ile performance nilikuwa nimefanya katika Wizara ya Mazingira, nilisongeshwa kufanya katika Wizara ya Afya.
Lakini je, alifanikiwa vipi kuteuliwa kama waziri wa serikali ya kaunti ya Kakamega? Peninah Mukabane anaelezea kuwa kutojitokeza kwa wanawake kuomba nafasi za ajira, kando na kiwango cha elimu, ndizo vigezo vilivyompa mwanya huo, maadamu kuafikia masharti ya thuluthi mbili ya ajira kwa wanawake.
Wakati nilikuwa nimemaliza tu coursework yangu kule Moi University, niliona advertisement ya county executive. Mwanzo sikujua kazi yangu inatia ndani nini, lakini kulingana na ile advertisement vile ilikuwa imetengenezwa, niliona mimi na qualify, wacha nijaribu. Ingawa nilipata discouragement. Wengine wengi katika familia waliniambia hautaweza, wengine wakaniambia utapata wapi pesa ya kuconvince members of the county assembly ili wakukubali. Wengine wakasema hata gavana hakujui, hukukuwa katika kampeni yake. Lakini mimi na ile confidence ya kwamba niko na ile technical knowledge ambayo inahitajika na niko na yale makaratasi ambayo inahitajika, nilituma maombi ya kikazi. Kwa hivyo wakati niliona hiyo advertisement nikasema wacha nijaribu, na ukweli ni kwamba wamama wengi hawaku apply, na unajua ile requirement ya constitution ya third gender rule, na gavana wetu wa Kakamega akaona kama huyu ndio mama ameapply kutoka Lurambi na alihitaji wamama angalau wanne katika kabineti yake, yeye alinichagua bila kuzingatia msimamo wangu wa kisiasa.
Kunazo changamoto sihaba anazoelezea kuwa zinahitaji ujasiri na ufahamu mwafaka kukabiliana nazo katika wizara hizo.
Challenge in the Ministry of Environment was the illegal mining of raw materials za ujenzi wa barabara. Unapata wamechimba pahali, wamewacha shimo kubwa, wanatoa murram ya kujenga barabara, wanatoa mawe ya kujenga barabara. Alafu katika hizo explosions, nyumba za watu zinaharibika, madarasa za shule ambayo iko karibu zinaharibika. Alafu ile mashimo imeachwa pia inakuja inakuwa a threat to the lives of the people around and the animals around. Lakini tulishughulikia kama serikali na tukamaliza. Wakati huo pia mambo ya energy ilikuwa chini ya Wizara ya Mazingira, na tukafanya a lot of rural electrification. Sehemu kama kule Kwirenyi hakukuwa na stima, kule Polytechnic ya Matungu hakukuwa na stima. Tuka organize kama department kupitia serikali ya county, stima ikafika kule, maji ikafika kule na kazi ikaendelea vizuri. Natumai kuprovide hizo social amenities imesaidia. Zile shule ambazo ziko pale, zile hospitali ambazo ziko pale sasa zina function vizuri. Wafanyikazi pekee katika Wizara ya Afya ni wafanyikazi zaidi ya 4,000 na zahanati ama health facilities zaidi ya 200. Wakati mmoja kulikuwa na ukosefu wa damu. Tukawa tunapoteza wamama wengi wajawazito na watoto ambao wanagonjeka malaria. Wiki ambayo nilikuwa nimechukulia usukani tu, lakini tulicorrect, tukaleta blood transfusion center, tukanunua kila kitu ambayo inahitaji na ikawa tunajitosheleza kama county kuwa na damu yetu.
Alafu pia vifo mingi zilikuwa zinatokea kwa sababu wamama walikuwa wanakuja kwa hospitali kama wamechelewa. Unajua communities nyingi wamama walikuwa wamezoea kuzalia nyumbani. Sasa unapata mama labda ameanza kuumwa jana, analala the whole day nyumbani, kesho yake ndiyo akuje hospitali kama wale traditional birth attendants wamejaribu wakachoka. Sasa we did a lot of awareness tukipitia katika our community health volunteers na AMREF pia nikawa approach, wakakubali kutusaidia. Tukaanzisha program ambayo ilikuwa inaitwa Linda Mama. Katika hii program ya Linda Mama walichukua our traditional birth attendants wakawafundisha na wakawaambia mama akianza kuumwa, kuja na yeye hospitali, umlete hospitali, ukae na yeye hapo na manurses uhakikishe mama amejifungua. Na tukawa tunapeana token kidogo kwa kila mama ambaye anakuja hospitali na huyo traditional birth attendant, huyo traditional birth attendant anapewa 250 shillings. So ikawa tunawa discourage juu ilikuwa wakizalisha wamama kule nyumbani wanapewa maybe kuku, ndizi, lakini tukawa encourage ya kwamba unaweza fanya msichana wa wenyewe akufie nyumbani. Kwa hivyo jaribu muwalete hospitali, hata kama mmekuwa mkiwapima, mnawashughulikia kule nyumbani, ikifika wakati wa kuzaa, hakikisha mama anazalia hospitali, hakikisha anakuja mapema. Kwa hivyo tukajaribu kuzuia maternal deaths katika njia hiyo, na neonatal deaths pia tuliweza kupunguza kupitia mradi wa Oparanya Care.
Kuna maafikio mengi anayojivunia katika wizara zote alizohudumu kaunti ya Kakamega.
Nikiwa katika Wizara ya Afya katika serikali ya kaunti ya Kakamega, muhula wa kwanza wa Gavana Oparanya, niliweza kushughulika, tukaanzisha ile County Teaching and Referral Hospital ambayo karibu sasa inamalizika. Alafu zile zahanati zingine za sub county ama zile tunaita sub county hospitals tuliweza kuzipanua hospitali 12, kila moja tukaiongezea either ward ama laundry house ama pharmacy. Tulihakikisha kwamba zote zimepanuliwa, tulikuwa tunazipatia milioni 10 kila mwaka. Wizara ya Kilimo, wakati tuliingia pale, wakulima walikuwa na changamoto mbalimbali. Kwanza kabisa, wakulima wengi walikuwa na hizi indigenous breeds za livestock. Kwa hivyo tulianzisha huu mpango wa artificial insemination. Wakati huo pia kulikuwa na challenge ya magonjwa mengi kutia ndani foot and mouth na East Coast fever. Tukaanzisha mpango wa county wide vaccinations. Upande wa fisheries na poultry tuliona kwamba changamoto kubwa kabisa kwa ukulima ni ile vyakula vya hizo mifugo, inafanya cost of production inakuwa juu zaidi, mpaka mkulima wakati ameproduce, kuuza mazao yake inakuwa kidogo ngumu, kwa maana ile bei anaambiwa, akiangalia zile pesa ametumia. Tulinunua zile feed milling machines, tuka reach out kwa wahisani wengine wakadonate feed milling machines za vyakula vya samaki, na tuka encourage wale ambao walikuwa na hizo fish ponds waweze kuzirevive na tuka increase hiyo production. Tulitengeneza Sugarcane Task Force, wakatembea kwa wakulima, kwa washikadau wengine wote, na wakakuja na recommendations. Na hizo recommendations zilikuwa mingi, siwezi zungumzia zote kwa sasa, lakini moja ilikuwa ya kwamba wakulima wakuwe na cooperative yao so that wasinyanyaswe na yule miller akiwakopesha seed na fertilizer. Unapata ya kwamba mtu ana ekari 1, labda amepewa mbolea mifuko 3. Ukienda kule kwa factory imeandikwa ya kwamba huyu mkulima amepewa mbolea mifuko 8. So saa ile anapewa mapato yake, kuenda huko anapata wamekata vitu mingi mpaka mkulima anabaki na pesa kidogo sana. Kwa hivyo tukasema ya kwamba wakulima wawe na cooperative yao wenyewe, na hiyo cooperative ikuwe supported na serikali ya county mpaka kufikia kiwango ya kwamba watakuwa independent. Tukasema ya kwamba price iwe controlled, kuwe na sugar pricing committee wa control price ya miwa ambayo inanunuliwa na millers kutoka kwa wananchi. Serikali ya kaunti pia iliona wakulima wanachelewa sana kulipwa na kampuni, so waliweza kuweka pesa ndani ili mkulima asigwame. Wakati huo nikiwa pale, serikali ya kaunti iliweka ndani 200 million Na kweli hiyo pesa ukiangalia vizuri ilienda kwa wakulima, ingawa ilileta siasa kidogo, lakini ilienda directly kwa wakulima na ikawa ni revolving fund, kwa sababu miller akishatengeneza pesa na yeye anarudisha pale. Kwa hivyo mapendekezo yalikuwa mengi ambayo yakiwa implemented ingesaidia sana wakulima, lakini changamoto ikawa ni kwamba serikali ya kaunti haina shares katika ile Mumias Sugar Factory, na ikawa most of the shares ziko held na national government. Gavana alijaribu kuingilia, lakini hatukuweza kuchukua hiyo kampuni kwa sababu tulikuwa tuna suggest serikali ya, kwa sababu agriculture is a devolved function, serikali kuu, zile shares za serikali kuu zikuwe transferred to the county government. Then kutoka hapo serikali ya county inaweza kuchukua usukani na ihakikishe millers wamesaidika. Nilikuwa the brain child behind hiyo One Cow Initiative, kwa maana nilienda Rwanda kubenchmark kuona vile the whole value chain inafanyika. Wakati nilienda Rwanda, nilienda mimi kama waziri na yule ambaye alikuwa director wa livestock production at that time, alikuwa Madam Machwenu. Tulienda Rwanda na tukaonyeshwa kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. The main initiative ya hii One Cow Initiative kwanza ilikuwa kuondoa maskini katika zile familia zilikuwa very vulnerable. Pili ikawa kuimprove nutrition amongst the young children, kwa sababu hii maziwa ilitakiwa maziwa ambayo inatoka kwa hizi ng'ombe inakuwa processed na serikali tena inanunua kupatia watoto wa nursery school. Na tena hawa wakulima ambao wamefaidika kutokana na One Cow Initiative kule Rwanda, ile sisi tunaita ward hapa, pale wanaita sector. Wakulima katika kila ward ama kila sector walikuwa wamejiunga pamoja, wameform cooperative. Wenyewe wako na collection point yao, wenyewe wana keep records, wenyewe wanalipa mkulima na wenyewe wanahakikisha kwamba haya maziwa yamepelekwa katika factory kukuwa processed. Kwa hivyo tulichukua hiyo model ya Rwanda, tukaja tukaitengeneza, tukaisuit to our county situation. Kwa maana tena hapa tuliona ukipatia mkulima ambaye ni maskini zaidi, hatakuwa na uwezo wa kulisha hiyo ng'ombe, hatakuwa na uwezo ya kuprovide madawa wakati ng'ombe imekuwa mgonjwa ama to look for extension service. Kwa hivyo tulitengeneza criteria ya mkulima ambaye anaweza kufaidika na hiyo One Cow Initiative, na tukatengeneza selection committee katika kila ward. Wale ambao wangechagua wakulima ambao wanafaa kufaidika, na tulikuwa tuna assess kila mkulima ako na shamba ya kutosha ya kuweza kupanda nyasi ya kutunza hii ng'ombe, ako na nyumba ambapo hii ng'ombe inaweza kukaa katika environment safi na kadhalika. Kwa hivyo, lakini tulikuja tukapata challenges za political interference, kwa maana unajua MCA akiwa pale anataka supporters wake wawe ni wale wanapata hiyo ng'ombe, na tena anataka yule ambaye amepata ng'ombe ajue ya kwamba he has played a role katika yeye kupata. But mimi kama waziri nilijua how to balance both the technical requirements and the political interests.
Bunge la kaunti ya Kakamega ndiyo jicho pevu la kupiga msasa utendakazi wa mawaziri, ambapo Peninah Mukabane anasema kuwa alishirikiana nao kuafiki mahitaji ya wananchi mashinani.
Sikuwa na uhusiano mbaya na bunge la serikali ya kaunti, bunge la kaunti ya Kakamega, isipokuwa maybe one or two occasions. Unajua ukipelekwa mahali labda mtu alikuwa katika hiyo wizara na hakuwa ana perform vizuri, wakati umeenda pale atataka kuincite wawakilishi wa wadi wakupige vita. Lakini wengi wakati walikuwa wanajaribu kunipiga vita, wakiniita, tukikaa kwa meza nawaelezea na wanaelewa.
Katika ulimwengu uliosheheni dhulma na ubaguzi wa kijinsia, Mukabane anaelezea maafikio yake kama mshauri wa masuala ya kijinsia wa kaunti ya Kakamega kuangamiza ubaguzi na dhulma za kijinsia.
Niliungana na mwenzangu ambaye ni director wa mambo ya jinsia wa national government, tukatengeneza jopo ama Gender Sector Technical Working Group. Katika hii Gender Sector Technical Working Group tuko na vitengo mbalimbali. Kuna wale ambao wanashughulikia gender based violence na wako na partners wao wa kuwasaidia. Alafu kuna wale ambao wanashughulikia mambo ya women empowerment, leadership and decision making.
Pia tumewapatia partners ambao pia wanaweza kuwasaidia kufanya miradi na kufikia wananchi mashinani. Alafu kuna wale ambao wanashughulikia Women in Peace and Conflict Resolution. Ile kitu ilipelekea sisi tukaform hii group ya Women in Peace and Conflict Resolution ni kwa sababu kuna moral breakdown in the families.
Mwanafunzi wa jinsia ya kike kaunti ya Kakamega amekabiliwa na changamoto sihaba, ambapo Peninah Mukabane anasema kuwa afisi yake imejipanga ipasavyo kukabiliana na ongezeko la visa kama hivyo.
First Lady wa county alitusaidia sana, tukaweza kugawa visodo katika shule za msingi ambazo kwa wasichana ambao wako vulnerable, na tuko na mpango wa kuendelea mpaka shule za upili. Alafu kuna organization inaitwa Kenya Youth Empowerment Network. Hiyo organization pia imekuja ndani kwa njia kubwa zaidi, ingawa wameanzia Butere, watafika huku pia. Watafika katika sub county zingine. Hao nao tumeafikia wafadhili kutoka USAID. Tunatengeneza ile kitu inaitwa reusable pads. Na those reusable pads ama visodo ambavyo vinaweza kutumika tena vina provide pia means of livelihood kwa wale vijana na wale wamama ambao wanatengeneza. Msichana akiwa tu na nne aina hiyo anaweza tumia mwaka mzima. Kwa hivyo hiyo ina cut down cost na ina improve attendance in school. Kwa maana unapata hao wasichana wakati ako katika ule wakati wake wa mwezi anashindwa hata kuenda shuleni. Sasa ana miss out. Wenzake wanasoma, yeye ako nyumbani.
Kwa mujibu wa Peninah Mukabane, nafasi ya kina mama katika uongozi bado ni finyu kwa sababu ya mfumo potovu wa siasa, ubaguzi wa kijinsia na ukosefu wa rasilimali kwa wanawake, na ni vizuri jamii itambue na kubadili mfumo huo.
Right now watoto wa kike wameweza kuaccess elimu wengi sana. Saa hii hata ukiangalia statistics, utaona ya kwamba katika colleges, those higher institutions of higher learning, wasichana sasa ni wengi. Zingine utapata wasichana ni wengi kuliko hata wavulana. Lakini hapa chini kuna a lot of wastage. Tulifanya experiment na shule fulani kule Khwisero. Wasichana wameingia class 1, wasichana 30. Unapata wale walimaliza 8 ni watoto wasichana watano. So out of 30, 25 walienda wapi? Hapa katikati. Kwa hivyo hiyo wastage ndio tunajaribu kudiscourage by discouraging early marriages na teenage pregnancies. Wanawake tumepewa nafasi na ni vizuri tujitokeze. Mara nyingi utaona huwezi sema wamenyimwa hiyo nafasi, kwa sababu hata ukiangalia wakati kampeni imetangazwa watu wasimame, Lurambi peke yake hautaona hata mama mmoja amesimama kuwa MP, ama tuseme Shinyalu. Na huku Kakamega ama huku Western ndio wamama bado wanajihisi kwamba hata wakisimama hawatapewa, na ni kwa sababu ya ile attitude wamama wako nayo kuhusu wamama wenzao, kwa sababu unapata ya kwamba hata mama akijitokeza asimame, utapata wamama wenzake wanapatia mwanaume. Kwa hivyo wamama tu, ile opportunity tuko nayo, wamama ni wengi kuliko wanaume. So wamama wakiamua wana support mama wenzao, watamsupport, but shida iliyoko ni kwamba resources. Kusimama kura inahitaji resources. Nomination pia zinategemea unajua nani, umetembea na nani. So ikiwa pia vyama, apart from kuangalia tu wale wamama wanawafuata kila pahali, waangalie yule mama ambaye ako na technical expertise.
Kando na majukumu yake sihaba, Mukabane pia ni mzazi anayeidhamini familia yake kwa kiwango kikubwa.
Mimi ni mama wa watoto wanne na wajukuu wawili na niko na mzee David Mukabane ambaye pia ananipenda sana na mimi namheshimu zaidi. Anafanya kazi kule Busia kama Director Livestock Production. Katika familia ambayo nimeolewa pia tuko wengi. Kule nimezaliwa tuko wengi. Kwa hivyo mimi ni mtu nimezoea kukaa na watu. I like to share the little I have with those who are with me and those who reach out to me.
Wakati wake wa mapumziko amekumbatia kilimo biashara, kusoma magazeti na vitabu vya dini.
Wakati niko free, mimi napenda kushughulikia. Niko na kuku, niko na ng'ombe, niko na panda mahindi, mboga, na nina encourage wamama wote ambao wanaweza kufanya hivyo wafanye hivyo. Kilimo biashara unaweza kuifanya on a large scale ama unaweza kuifanya on a small scale but in intensive.
Maana it can earn you money. Na wakati mwingi pia napenda kusoma magazeti, napenda kusoma vitabu vya Kikristo. Ndio maana nijue maadili ambayo inaniwezesha kuishi na watu vizuri ni maadili gani.
Ana kumbukumbu za wakati bora zaidi na wakati tata sana katika maisha yake.
Wakati nilichaguliwa kuwa waziri, the other best moment was when I graduated from Egerton na nikaona nimewafurahisha wazazi wangu. The other best moment wakati my firstborn graduated from Kenyatta University with a first class BCom. It was an achievement on me because I thought as a mother I had done my best. One of the worst moments is when I was in primary, I fell sick and I could not do my end term exam. So I really felt bad. The time they were giving out report cards, I expected I should also be given a report card, but I didn't get. The other worst moment was when we lost some three children at the General Hospital the same day because of lack of blood. And as much as I was really feeling it for these children and for the parents, and at the same time people are blaming me for the deaths, yet I'm not the doctor. I am not the one with the resources to give to make sure we have a blood center. And it was just too discouraging. And at the same time, maybe whoever is supposed to give you those resources to work is also blaming you. You see, it was such a low moment for me. And I felt, that time I almost felt like quitting, but I said, no, I have to do this to the end. I have to prove that I am able to serve the people.
Kwa mujibu wa Peninah, anaazimia uongozi wa kisiasa maishani.
Wananchi wakinipa mamlaka, ninaweza kuwafanyia kazi katika an elective position, kuwa katika wadhifa wa kisiasa.
Jina langu ni Collins Chibole. Makala ya Chimbuko la Kuaminika ni makala yanayoangazia chimbuko la historia, utafiti wa masuala mbalimbali katika jamii, ufichuzi wa matukio tata na biografia ya nafasi tajika katika jamii. Usimulizi wangu mie Collins Chibole.
Chimbuko la Kuaminika na Collins Chibole.